Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa rehema zako na fadhili zako ambazo zimetuatamia mchana wa leo. Na Mungu, tuko tayari kulisikia neno lako katika siku yetu ya leo ya Alhamisi ambayo Bwana umetupa kwa ajili ya utukufu wako. Katika wiki hili ndani ya Kwaresma, ulipokuwa unaelekea mateso, ulipokuwa unaelekea kwenye kusalitiwa, ulipokuwa unaelekea kwenye kuvurugwa na kuharibika kabisa mwili wako, ulipokuwa unaelekea Bwana kwenye mauti ya msalaba, kwenye juma kama hili na siku kama ya leo, Baba, asante kwa sababu neema zako ni kubwa sana. Na sisi leo Bwana tukiwa katika ibada ya kipekee, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, lile kusudi lako la kuujia ulimwengu likatimie leo ndani ya watu hawa, likatimie katika jina la Yesu Kristo. Niko hapa mtumishi wako Mungu, nitumie kama chombo kusema na wewe, kusema na watu wako, maana naposema na mioyo ya watu wako nasema na wewe Bwana, kwa sababu unakaa ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru, amen. Naomba ukae. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa tunaangalia kwa habari ya matumizi ya damu ya Yesu katika maisha yetu, na nilisema wazi kwamba kwenye msimu huu wa Kwaresma watu wengi wanajifunza kwa habari ya mauti ya Yesu, kufufuka kwa Yesu, kuteswa kwa Yesu, kusulubiwa, damu ya Yesu. Wanajifunza mambo mengi sana yanayoshabihiana na msimu wenyewe na mateso ya Bwana wetu. Lakini ni vizuri sana kujifunza hayo, lakini ni vizuri zaidi kujifunza namna ya kuyatumia hayo ili kuyaleta kwenye maisha yako. Kimsingi, mtu mwenye mafanikio sana kwenye ufalme wa mbinguni ni anayeweza kujifunza mambo ya kimungu alafu asiyaache kama yalivyo, akayabeba akayaleta kuyafanyia matumizi kwenye maisha yake ya kila siku, kwa sababu Biblia applicability yake ni kwenye maisha ya mwanadamu. Na nikasema wazi, Biblia imejaa replacement. Ukitaka kuona thamani na umuhimu wa Biblia, unapoisoma Biblia usiisome kama kitabu cha history. Soma kama Mungu anasema na wewe, kwa sababu kuna njia saba ambazo Mungu husema na watu. Mungu anatumia njia saba kusema na mimi, kusema na wewe, kusema na mchungaji, kusema na mama mchungaji, kusema na yoyote yule. Njia ya kwanza inaitwa sauti ya ndani. Hebu sema sauti ya ndani. Kuna njia saba ambazo Mungu hutumia kusema na watu. Hebu sema njia saba ambazo Mungu hutumia kusema na watu. Njia ya kwanza ambayo Mungu hutumia kusema na watu, unaweza ukaandika, hii itakusaidia baadaye. Njia ya kwanza inaitwa sauti ya ndani. Sauti ya ndani ni njia namba moja Mungu hutumia kusema na watu. Kila unayemuona anasema Mungu amesema na mimi, amesema na mimi, njia hizi saba zinahusika. Njia ya kwanza ni sauti ya ndani. Hebu sema sauti ya ndani. Sauti ya ndani imegawanyika kwenye pati mbili. Pati ya kwanza inaitwa sauti ya upole. Ndio ile unaona mtu unasemeshwa ndani kwamba usikae hapa, toka, nenda mahala fulani. Unasemeshwa kwa sauti ya upole na Roho Mtakatifu. Hiyo ni njia, hiyo ni pati ya kwanza kwenye njia ya kwanza. Na pati ya pili kwenye sauti ya ndani ni sauti ya mawazo. Kwa hiyo Mungu anaweza kuongea na wewe kwa sauti ya ndani, kwa sauti ya upole. Lakini hiyo sauti ya ndani Mungu anayosema na wewe ina vipande viwili. Kipande cha kwanza kinaitwa sauti ya upole. Yaani ni kama unanong'onezwa kwamba kesho itanyesha mvua kali zaidi, usiondoke nyumbani. Unageuka, nani ameniambia haya maneno? Ni Mungu amesema na wewe. Lakini pati ya pili ni sauti ya wazo, kwamba Mungu anasema na wewe kwa kutumia mawazo. Unaweza ukakaa tu hapa likaja wazo, mpigie mchungaji simu umsalimie. Kumbe Mungu analenga ujue mchungaji yuko kwenye tatizo na ameshindwa kuwatafuta watu kwa sababu hana vocha kwenye simu yake. Unapompigia simu, baba unaendeleaje? Nakwambia nashukuru Mungu umenipigia. Yaani Mungu amekusaidia sana, nilikuwa na shida hapa. Anaanza kujielezea. Kwa nini? Sio yeye, isipokuwa ni Mungu anajua anachokipitia mchungaji. Kwa hiyo Mungu anakuchombeza huku umpigie simu, ndio Mungu anasema na wewe useme naye.
Hiyo ni njia ya kwanza, inaitwa sauti ya ndani. Hebu sema sauti ya ndani. Njia ya pili ambayo Mungu hutumia kusema na sisi ni njia ya neno la uzima. Njia ya pili ambayo Mungu husema na wanadamu ni kutumia neno la uzima, ambayo ndio hii Biblia na maneno ya Mungu kadha wa kadha. Unapolisoma Biblia, maana yake ni Mungu anasema na wewe. Biblia ni maneno ya Mungu yaliyokuwa kwenye maandishi. Biblia ni akili ya Mungu iliyoandikwa na kuhakikiwa. Biblia ni njia za Mungu zilizowekwa kwenye documentation. Biblia ni ahadi za Mungu zilizowekwa kwenye makaratasi ili zisomeke. Biblia ni ulinzi wa Mungu uliokuwa umeandikwa. Biblia ni yote katika yote. Unapoisoma Biblia ni Mungu anasema na wewe. Amen. Unaweza kuwa kwenye hali ngumu, kwa mfano unapitia mazingira magumu sana, lakini kwenye kusoma neno ukafungua mstari ambao unapiga tatizo lako lilipo. Yaani mstari unakugusa moja kwa moja, unasema aya, hii mstari huu ni wangu kabisa, ni Mungu ametumia Biblia kusema na wewe. Hebu sema amen. Unapoiona Biblia popote, Biblia popote ni maneno ya Mungu yaliyokusanywa yakawekwa ili yasomwe. Ukitaka kumjua Mungu yukoje, wewe soma Biblia. Ukitaka kujua ahadi za Mungu, soma Biblia. Biblia ni yote katika yote. Hebu ipigie makofi Biblia mengi sana. Hiyo ni njia ya ngapi jamani? Ya pili. Njia ya tatu, Mungu hutumia njia hizi saba kusema na watu wake. Njia ya kwanza tumesema ni sauti ya ndani. Sauti ya ndani ina vipande viwili. Kipande cha kwanza ni sauti ya upole na kipande cha pili ni sauti ya mawazo. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo njia hizo saba Mungu hutumia kusema na watu. Nikasema njia ya kwanza ni njia ya sauti ya ndani. Sauti ya ndani imegawanyika kwenye pati mbili. Pati ya kwanza ni sauti ya upole na pati ya pili ni sauti ya mawazo. Na ndio maana kila wazo jema lenye kuufanya ufalme wa Mungu, kila wazo jema lenye kutenda mapenzi ya Mungu ni sauti ya Mungu. Kuanzia leo shika hili. Ukiona umekaa mahala unampenda Yesu na Yesu yuko ndani yako, lakini likaja wazo, kwa nini tusitafute bango la kuweka pale barabarani kuwakaribisha watu kanisani? Hiyo sio mawazo yako, ni Mungu amesema na wewe, lipeleke kanisani haraka. Amen. Kwa sababu hakuna shetani anaweza kukuletea wazo la kutengeneza bango kukaribisha watu kanisani, hayupo, isipokuwa ni Mungu anasema na wewe. Kwa hiyo njia ya tatu, kumbuka njia ya kwanza ni sauti ya upole ambayo ina sauti ya mawazo na sauti ya ndani, na njia ya pili ni njia ya neno la uzima. Njia ya tatu ni njia ya watumishi wake. Mungu anasema na sisi kupitia watumishi wake. Mungu anasema na sisi kupitia watumishi wake. Our God Almighty can make fellowship with us through his own people and servants. Mungu wetu anafanya fellowship na sisi kupitia watumishi wake. Mtumishi wake ni nani? Hapa naomba niongee kwa ujumla sana. Kila uliye hapa ni mtumishi wa Mungu kwa 100%. Amen. Isipokuwa sasa kila mtu ana portion yake ya kumtumikia Mungu. Mchungaji anaweza kumtumikia Mungu kwenye kulihubiri neno. Mchungaji Mwangota anaweza kumtumikia Mungu kwenye kulihubiri neno. Lakini inawezekana wewe na mimi hatuwezi kumtumikia Mungu kwenye kulihubiri neno, lakini kwenye mambo mengine. Na ndio maana unaona hapa tunalisema neno la uzima, tutaingia kuomba, lakini tukifika kwenye kuabudu, kupiga kinanda, Mwaigomole hawezi, kuna mtu maalum. Kwa nini? Kila mmoja na portion yake. Amen. Tukifika wakati, jamani, sasa ni wakati wa matoleo, utamuona tu mtu fulani anaenda kuleta chetezo anaweka hapa. Huwezi kumuona mpiga kinanda ameacha kinanda anatafuta kapu lilipo analeta, sio, utamuona mwingine. Kwa nini? Kila mtu ana portion yake. Jitahidi sana kwenye nyumba ya Bwana uwe na portion ya utumishi. Haleluya. Hiyo ni njia ya ngapi jamani? Njia ya watumishi wake. Mtumishi wa Mungu anaweza kuja kukupa wazo, kwamba unaendeleaje salama, unataka kufanya biashara, hey. Unaonaje mtaa huu usifanye biashara ya chakula, nenda Ipagala. Ipagala ukiweka kibanda pale cha chakula utauza. Ukifanya kweli unafanikiwa. Alafu ukija kufanikiwa unasema sasa aliwahi kunishauri jamaa fulani hivi, yani ushauri wake mzuri sana, nilifanikiwa bwana. Mungu alimtumia. Hiyo ni njia ya ngapi jamani? Njia ya nne inaitwa ndoto. Njia ya nne inaitwa ndoto. Ndoto ni nini? Ndoto ni sauti ya Mungu kusema na wanadamu. Utaona wazi kitabu cha Mwanzo kabisa kabisa, Mungu anamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, anamwambia umekuwa mfu.
Kwa hiyo Mungu anaweza kusema na wewe katika ndoto. Lakini Mungu anapokuja kusema na wewe au mimi katika ndoto, hawezi kuja na sura yake ya kiungu, sio. Anakuja katika sura. Mungu hawezi kuja katika sura ya kiungu kwa sababu hakuna mwanadamu atakayemwona Mungu akaishi. Hebu fungua na mimi kitabu cha Biblia Takatifu. Fungua na mimi kitabu kile cha Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, nataka tuangalie kitu fulani hapa ili tuweke jambo fulani likae vizuri. Mwanzo sura ya 20 na mstari wa 3. Genesis chapter 20 and verse 3. Biblia inasema. Mwanzo, na imani tutakuwa tumeshakipata wote kwa sababu ni kitabu kiko karibu karibu sana. Mwanzo sura ya 20 mstari wa 3, Biblia inasema, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Unaona hilo neno, Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto akamwambia. Mungu anaweza kukujia Mwaigomole katika ndoto akakwambia. Mungu anaweza kumjia mchungaji Mwangota akamwambia. Mungu anaweza kukijia wewe kibodisti akakwambia. Mungu anaweza kunijia mimi akaniambia. Lakini Mungu atakapokujia kwenye ndoto akwambie, haji katika sura ya kimungu, anakuja katika sura ya kiwanadamu. Naomba mnielewe vizuri sana. Wewe uliyekaa hapo na nisikiliza mimi, wewe ni roho, una nafsi hai, ila una nyumba yako ndio unaiita mwili. Na unapokuwa umelala usiku, kwa mfano, unapokuwa umelala usiku, hiyo nyumba yako, mwili wako unalala. Roho huwa hailali hata kidogo. Kwa sababu roho hailali, kumbuka Mungu na yeye ni roho. Anapokuja kusema na wewe, haji kuzungumza na mtu wa nje, kwa sababu mtu wa nje ameshalala, amechoka, wala haeleweki. Huyu wa nje ukimfanyisha kazi anachoka, yuko hoi, lakini wa ndani yuko thabiti kila siku. Na ndio maana Biblia inasema roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Unapokuwa umelala usiku, katika usiku wako umelala unakoloma, huyu wa nje kafunga macho, lakini wewe uliye roho haulali. Mungu anapokuja kusema na wewe, ndio wewe ukiamka unasema nimeota ndoto leo, nasemeshwa. Nimemuota ndoto mchungaji. Unaota ndoto ya mwinjilisti, unaota ndoto ya mtumishi fulani, anakuja kuambia unaendeleaje? Mungu akubariki sana. Unasema jamani, leo nimemuota mtu fulani. Sio yeye, ni Mungu anaivaa sura yake kwa sababu kamthibitisha. Amen. Niliwaambia hapa juzi kuna mtu ambaye alinitumia message. Akaniambia, mwalimu, Bwana Yesu asifiwe, kati ya watu ambao nawahudumia mitandaoni. Akaniambia, mwalimu, nimeota leo ndoto imenifadhaisha sana. Nimekuota wewe. Tuko wengi sana, unatuvusha kwenye mto mkubwa, unatushika mkono mmoja mmoja. Ulipokuwa unavusha watu, mimi nikawa nashangaa, mwalimu, mbona mimi univushi? Ukavusha wote. Nilipokuwa nasubiria zamu yangu, kumbe asubuhi kumekucha, nikaamka. Akaniambia, mwalimu, inakuwaje hii ndoto? Mbona umevusha wengine, mimi hujanivusha? Nikamwambia, wanavuka mmoja mmoja, subiri wakati wako nitakuvusha. Lakini mimi nilikuwa naelewa yeye ananiota mimi, lakini sio mimi. Ni Mungu anamwambia kuna watu anavuka na wewe subiri kwa wakati wako. Mungu anapokuja kwako haji na sura ya kiungu, kwa sababu Biblia inasema hakuna mwanadamu atakayemwona Mungu akaishi. Anabeba sura ya mtumishi wake. Amen. Hiyo ni njia ngapi jamani? Sifundishi ndoto, najaribu kugusia kidogo. Njia ngapi hiyo? Njia ya tano Mungu hutumia kusema na watu ni njia ya maono. Hebu sema maono. Maono ni njia ambayo Mungu anasema na watu wake. Nini kinachoitwa maono? Maono ni uweza wa kuona vitu vya rohoni wakati macho ya nyama yamefunga au yako macho. Hapa nataka unielewe vizuri sana. A vision. Maono ni uwezo wa kuona vya rohoni wakati macho yako ya nyama hayo yakiwa yanatazama au yakiwa yamefunga, kwa maana ya umelala. Na ndio maana kuna controversial issues makanisani. Kuna watu wanapitia experience ngumu sana usiku wakiwa wamelala na wanafikiri kwamba ni ndoto. Sikia kidogo. Sio kila unachoki experience usiku ukiwa umelala ni ndoto. Si kweli. Sio kweli. Godwin, tafadhali sogea hapa. Sio kweli. Nataka nikutolee mfano, nikufundishe. Kuna mambo mengine unayapitia usiku ukiwa umelala. They are not dreams at all. They are vision. They are night vision. Unamuona huyu Godwin, Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu unayemwona Godwin ni utu wake wa nje, nikasema utu wa ndani hatujawahi kuuona. Lakini huyu anapolala usiku, anapokuwa amelala usiku mahala, huu mwili wake umelala, anakoroma kabisa. Lakini yeye aliye ndani hajalala, yuko macho. Macho yake ya rohoni anaangaza, yuko macho. Lakini kiwango cha neno la Mungu ndani yako kitasababisha macho yako ya rohoni kuwa active sana. Na ndio maana kuna watu hamna neno ndani yenu, hata mnavyoviona usiku mkiamka ni chenga chenga, unatafuta sana. Kilikuwa nini kile? Hauna neno. Hauna neno. Ukiwa na neno la Mungu ndani, usiku auto experience maluelue, utaona vitu clear. Yaani utaamka unasema kabisa, leo nimeona watu wananikalia kikao, hatari sana. Yaani itakupa picha uombeje. Wakristo tunaomba kubutua butua, hatupigi kwenye target. Umekaliwa kikao kujadiliwa ndoa yako ili mumeo afungwe Ipagala. Lakini wewe unaamka unasema tu, Baba nakushukuru, asante kwa damu yako. Damu ina nini? Mumeo amefungwa mahala hapo, natakiwa kufungua. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu akupe maarifa kwenye wiki hii kwa jina la Yesu. Anapokuwa amelala huyu bwana, kama sasa Mwaigomole huyu ndio adui anayetaka kuja kumfanyia uchawi. Nisikilizeni hapa, kwa sababu haya mambo yako kwenye jamii na kanisa limelala, hawataki kuyasema. Kama huyu ana lengo la kuja kumfanyia huyu mchawi, huyu bwana amekasirika sana kazini, yani anapanda cheo, mimi nipo tu. Anapoondoka huyu nyumbani kuja kumloga huyu usiku, huyu haondoki na utu wake wa nje. Okay, kaa kidogo, lala pale hivi. Natoa mfano, nafundisha, niko darasani, sawa eh? Na niko serious kwa sababu ndio keria yangu. Huyu bwana anasema hivi, leo nakwenda kwa Mr. Godwin, nataka nikamtese sana usiku wa leo, lakini akiniona Godwin anione mimi ni farasi mkubwa sana. Alafu huyu usiku anapokuwa amelala, mchawi yoyote ndani ana mapepo ya uchawi ndio anayomsaidia kutoka kwenda kuanga. Sio kwamba yeye anajiona naenda eti na nguo zangu, sio. Yeye anajiona kama unavyoota ndoto, unazurula mahala fulani, unazurula mahala fulani. Huyu sasa anapopika usiku, yale mapepo yanamchomoa ndani pe. Yakimchomoa anaondoka huyu sasa, anakwenda kwa Godwin kumfanyia ubaya, lakini mwili wa huyu umelala. Ndio maana unaweza kuoa mwanamke mchawi bila we kujua. Ukasema kwamba mwanamke wangu awange, haondoki yeye kama mwili, anaondoka mtu wa ndani. Mnanielewa jamani? Haya ni mambo ya rohoni. Anapoondoka mtu wa ndani, yule wa mwili yuko pale. Lakini Biblia kwenye Yohana 6:63 nasema wazi, roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maana yake ule mwili uliolala kitandani pale, kunakuwa na pepo wa uchawi anauvaa ule mwili, yuko ndani ametulia. Kwa hiyo kama ni mkeo ukimuomba mambo mengine, yule pepo anajua mnaanzeje, mnamalizeje, na anakupa. Unasema asante sana mke wangu, kumbe aliye ndani sio. Huyu anaondoka sasa kuja kwa bwana Godwin. Godwin kumbuka amelala na hana neno. Huyu anakuja kumpiga, piga sana. Anamtesa, piga kweli. Anasema nimeshamkomesha, narudi. Anaporudi huyu anaamka asubuhi. Mwili unamuuma. Unamuuliza leo vipi? Anaanza kuelezea, leo bwana nimeota nakimbizwa na farasi. Mnaona hiyo eh? Leo nimeota ndoto kali sana. Ndoto gani? Kuna ng'ombe alikuja alikuwa ananikanyaga kanyaga sana. Yeye anaona ng'ombe. Kwa sababu huyu tangu anaondoka anasema hivi, nakwenda kwa Mr. Mwakajangwa. Akiniona aone mimi ni farasi. Ndio maana kuna wengine mnaota mnakimbizwa na wanyama, sio wanyama, zile ni roho kabisa. Na ndio maana kama kuna mtu uko hapa uliwahi kuota ndoto mnyama alafu baadaye anakuja anageuka anakuwa mtu. Nilikuwa nafundisha njia ngapi? Ambayo ni nini? Maono. Nikasema kwamba maono unaweza ukayaona macho haya yakiwa macho hivi, na unaweza ukayaona ukiwa umelala. Kuna watu wengi nikasema wanalala usiku, sio kwamba ni ndoto ila ni maono. Ni watofautishie kati ya ndoto na maono ni kitu gani. Kitabu cha Ayubu. Fungua kitabu cha Ayubu nikuonyeshe kitu fulani kitakusaidia sana. Okay. Ayubu ile sura ya 33. Ayubu sura ya 33. Okay. Ayubu 33. Maombi ya leo kila mmoja atashiriki kuomba leo. Najiandae leo kupokea bahasha maalum sana. Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14.
Ayubu 33 mstari wa 14. Nataka nikuachilie maarifa fulani ya kimungu ambayo yatakusaidia na hautaonewa tena. Fuatana na mimi pale Biblia yako takatifu. Biblia inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Jamani, Mungu ananena mara ngapi? Ijapokuwa mtu hajali. Mstari wa 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku. Hebu sema maono ya usiku. Katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Unaona hilo neno, Mungu anasema katika ndoto, alafu cha pili katika maono ya usiku. Kama kuna maono ya usiku, basi kuna maono ya mchana. Maono ya mchana ndio haya sasa. Unaweza ukakaa hapa ukaona kitu kimepita, ukafinya macho ukasema hivi, nimeona kweli? Ni nini ile? Ndio umeshaona. Lakini maono ya usiku ni pale unapolala, mwili wako unalala, macho yako yamefumba, alafu una experience kuviona vitu vya usiku vikiendelea. Unaviona vitu vya usiku vikiendelea. Mimi iliwahi kunitokea wakati Mungu ananitanabaisha mambo haya. Nikiwa nimelala, imefika saa 1 kasoro asubuhi, jua limeshazama, limeshainuka tayari. Mimi nikaamka kitandani nikakaa, alafu nikajisikia kauchovu tena, nikalala tena. Nilipolala nikaanza kuona, yani usingizi ukanichukua pale pale. Nikaanza kuona nimehama, niko kwenye ulimwengu mwingine ambao hakuna usiku, hakuna jioni. Yani jioni kama inataka ingie lakini haiingii. Kwenye ule ulimwengu mimi nikawa nazunguka na watafuta watu, nazunguka. Sasa nikawa so excited, nataka kuwashirikisha nayo yaona kule. Nikawa nawafuata wachungaji pale Dar es Salaam, nawajua, namfuata mchungaji, namwambia mchungaji, nampiga piga hivi, wewe si mchungaji fulani wewe? Yani wachungaji ambao huku nje huwezi kuwaona hata kuwashika mkono, ukiwa rohoni unamuona huyu hapa, yule pale. Kuna wachungaji ambao mpaka umuone upite bodyguard 10. Ukiwa rohoni, yeye mwilini unaweza kumnasa makofi. Na ndio maana kuna wengine unatembea huku, kikiingia rohoni kinaweza kukufanya kitakacho, kwa sababu ulimwengu wa roho hauna beria. Na nielewa jamani? Mimi nikaanza kuwaona wachungaji, nikaanza kuwagusa. Namfuata mchungaji, namwambia mchungaji, ni mimi Aaron, mimi ni Aaron. Wewe si mchungaji fulani ni maarufu hapa mjini, hanielewi. Naenda kwa huyu hanielewi. Mpaka nikampata mchungaji mmoja, nikaja usoni kwake, nikanamfanyia hivi, akawa kama anaputa kuna kitu. Nikamwambia mchungaji, mimi ni fulani. Akaniambia, hey, uko wapi? Nikamwambia ise, huku nilipo. Nikaanza kumsimulia ya kule. Kwa nini? Kwa sababu nimelala, lakini macho yangu ya nyama yamefunga, ila macho yangu ya roho yamefunguka, yanaona kila kitu, yana experience mambo. Lakini kuna tofauti nyembamba sana kati ya ndoto na maono. Hebu sema ndoto na maono ya usiku. Utajuaje ulichoki experience ni ndoto na utajuaje ulichoki experience ni maono? Kati ya ndoto na maono, ndoto ni rahisi sana kuzisahau. Ndio maana Habakuki akaambiwa iandike njozi hii ili kila mtu apate kuisoma kama maji. Kwa hiyo ndoto ni nyepesi sana kusahau, lakini maono sio rahisi kusahau. Utakubaliana na mimi. Ulichokiona unaweza ukakisimulia vizuri kwa sababu umekiona, unajua mpaka kilivyo. Lakini ndoto is so easy kusahau. Na ndio maana utakuja uone wazi kuna watu mpaka leo kuna mambo mli experience rohoni usiku mkiwa mmelala, mpaka leo unayakumbuka yale matukio, unaweza kuyasimulia. Sio ndoto, ni maono. Nikupe mfano. Unaweza kuwa umelala. Unapokuwa umelala, alafu kwenye ulimwengu wa roho unaona kundi la nyuki linakukimbiza. Wanakuja kundi la nyuki, na unakimbia sana, wanataka kukukaribia hao, alafu umeshtuka. Ukishtuka unakuwa katika hali ya kuhema kana kwamba ulikuwa unakimbia kweli. Alafu unajitia moyo, nashukuru Mungu, sio kweli. Sio kweli. Unafurahia sio kweli. Lakini kumbe mambo yanaanzia rohoni, kuna nyuki rohoni kweli wanakutafuta. Na ndio maana unapo experience jambo baya namna hilo, uwe unahubiri injili au uwe ni mzee wa kanisa au yoyote, unapoona jambo kama hilo, ukifungua macho tu, achana na mambo ya kutafuta simu, kuwatafuta wainjilisti. Pale pale ulipo, kataa ulichokiona kama ni kibaya. Namsikia jamani? Unaweza kuwa umelala, kuna watu mko hapa. Unaweza kuwa umelala, alafu usiku kuna mwingine anakuja kulala na wewe kimwili, na ukiamka umechafuka kabisa. Ndoto gani hiyo? Ndoto gani? Na kila kitu, you feel everything. Yaani unahisi kila kitu kinachotakiwa kuhisiwa kwenye yale mambo. Alafu unaamka, hiyo ndoto sio.
Ni kweli kabisa kuna wajanja kwenye ulimwengu wa roho wanakuja kwa lengo la kujicontaminate na wewe. Kwa hiyo unapoli experience hilo, ukiamka tu unasimama katika jina la Yesu Kristo. Hichi nilichokiona leo, enyi nyuki mnaonikimbiza, nimewaona. Usiseme nimewaota. Nansikia jamani? Unapanda viwango vya kiroho. Sio kile unachoki experience usiku, jamani, nimeota ndoto mwenzenu. It's not a dream. Kuna mambo ni kweli. Kuna mtu ambaye aliwahi kuona maono usiku. Ameona maono anatembea mahala fulani, alafu nyoka akamgonga. Yule mtu yeye anaita ndoto, aliposhtuka asubuhi lile eneo alilogongwa na nyoka anachechemea, linauma. Lakini imetokea ndotoni, linauma. Nikutolee mfano. Unamuona Suleimani. Suleimani yule utajiri kaupatia wapi? Kaupatia rohoni. Yaani Mungu alikuja kwa Suleimani usiku akaongea naye. Unanielewa jamani eh? Akamwambia sema utakacho. Akwambia hivi love life eti mimi mwenzenu Suleimani sio. Mungu alikuja kwenye ulimwengu akamwambia Suleimani, sema utakacho, nikupe nini? Mungu alikuja kwenye ulimwengu wa roho. Suleimani akamjibu kwa namna ya kiroho, akaupata utajiri kutokea rohoni. Kama unaweza kutajirika kutokea rohoni, kwa nini ushindwe kulaaniwa kutokea rohoni? Kila kitu kinaanzia rohoni, tusikae mwilini. We should not be carnal. Hatutaki kuwa mwilini kila kitu tu. Jamani, mwanakondoo ameshinda tumfuate, basi ndio mwilini mwilini. Unakuja kanisani na mwanakondoo ameshinda, ukiondoka una vichomi vyako. Unakuja na tabu ya madeni, ukiondoka na roho ya kukataliwa. Hakuna mabadiliko. Na ndio maana watu wanakaa kanisani miaka nenda rudi na hakuna changes zozote. Saa ifike watu waamke, waweze kwenda kwenye hatima zao kwa jina la Yesu. Mimi ni kati ya mtu ambaye nachukia mapooza. Tulivyo miaka 10 iliyopita na leo ni vile vile. Ukiona hivyo kanisa hilo limekufa. Kitabu cha Ufunuo kinasema wazi na kujua ukapo una jina la kuwa hai lakini umeshakufa. Yani ikabodi, hakuna utukufu. Kila mtu anajiendea tu. Mzee wa kanisa anazaa na kiongozi wa kwaya. Hakuna ikabodi. Lazima tufike wakati tuamke. Njia ya ngapi hiyo jamani? Naomba ukakae. Somo langu nitaacha nianze kufundisha. Njia ya tano eh? Njia ya sita Mungu hutumia kusema na sisi kwa njia ya matukio. Hebu sema matukio. Njia ya matukio ni kati ya njia ambazo za ukimya sana Mungu anasema na wanadamu wote. Hapa ni watu wote. Popote pale ukimsikia mtumishi wa Mungu anajitapa na sauti likubwa, Bwana amesema na mimi, ni katika njia hizi saba. Hana zaidi ya hapo, yani hizi. Hakuna eti kwamba Mungu amesema na mimi, oh Bwana ameniambia mambo magumu sana. Yaani ukiona hivyo usitishike, ni hizi ninazokupa. Nakwambia mimi I am trying to give you and passwords. Najaribu kukupa password ili ukifika mahala hata kwenye makongamano kule na kwenye masemina ya watumishi wa Mungu, kwenye masemina mitume na manabii, ukasikia ile sauti lile, amesema na mimi usiku wa leo. Kwanza akwambia alichosema naye anasikitika kwanza. Bwana amesema na mimi. Kila mtu unaufyata, unasikiliza amesemaje. Kuna maneno wahubiri huyatumia kuwatengenezea watu tension. Kama yale niliyokuambia ya imeandikwa. Unakumbuka lile neno eh? Hebu sema imeandikwa. Sema tena imeandikwa. Hata kama hujui imeandikwaje, ukiishia tu hapo ni tatizo. Yaani ukiishia tu hapo kwa unayemwambia shida sana. Baba, mimi nije nikwambie baba imeandikwa. Alafu siongee inakuacha. Utabaki unawaza huyu sasa imeandikwaje sasa? Huenda kilichoandikwa sijawahi kukisoma kwenye maandiko kwamba ikifika saa 12 leo navunjwa miguu. Atatafuta kujua imeandikwaje, niambie. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo njia ya matukio Mungu hutumia kusema na watu. Angalia kwa mfano kaka mkubwa Yona. Yona ametumwa kwenda Ninawi, anachepuka na kwenda Tarshishi. Mungu akutumia sauti yoyote, akutumia neno, wala akutumia watumishi wake, alitumia matukio. Alipiga chombo kwa matukio mpaka watu wakasema jamani, huyu ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio maana kuna watu wako makanisani leo, Mungu hajasema na wewe kwa njia yoyote ile, ni matukio. Uliwahi kumkamata kaka mmoja ukahisi ndo atakuoa, ukamkabidhi mwili wako, akili yako, ukamdharau Mungu, ukanyukwa tukio, leo unasali Mungu ni mwema. Ni mwema kwa sababu ya tukio. Mnanisikia jamani? Mungu anaongea, sema Mungu anaongea. Unajua kwenye maisha unaweza kumwamini mtu kampa kila kitu, kampa moyo, kampa macho, mpaka pima joto lako, wallet yote ukampa, na kadi ya benki kanayo.
Mungu anakutazama, Mungu anaona wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ndio maana mimi nakupa siri hapa. Kama kuna kaka au dada unapendwa sana na mtu fulani kuliko anavyompenda Mungu, kuwa makini kwa sababu utakufa mapema. Unanielewa? Unanielewa? Mungu yuko hivyo. Yaani Mungu ametulia hapa, anampa yeye pumzi, anampa chakula, anampa kazi, anampa kila kitu. Afu lenyewe linakupenda wewe sana. Kwa Mungu akicheza akikucheki, anasema hapa issue ni nini? Huyu anipendi mimi kwa sababu ya huyu. Sawa. Wewe kuna siku tu kwenye njia panda. Nakwambia tutakuja hapa, twendeni kila wakati. Kila msiba. Tunasema jamani tuna msiba hapa, ametangulia mbele za Bwana. Mungu ameruhusu atangulie kwa sababu umefanywa kuwa Mungu mtu. Nanisikia? Hata kama uko hapo unachangia changia vihela, ukiona sifa zinazidi sana, waambie jamani mtukuzeni Mungu, kwepa. Sifa zikizidi sana unaangamia. Simuulize mtu aliyeliwa na chango. Alisifiwa alafu hajampa Mungu utukufu, waliibuka funza wakamtafuna akafa pale pale. Ukiona na mimi ndio maana ukinisifia sana nakwambia tu mpeni Mungu utukufu, kwa sababu na aku ya nini ni kabla siku zangu. Ndio nakufundisha hata wewe ni password. Unaweza ukafanikiwa mahala kifedha. Ndio maana chunguzeni vizuri sana kwenye familia za watu, wale watu ambao ni key people wanaolisaidia ukoo au familia huwa hawadumu. Nasikia jamani, vizuri ya vidumu, vizuri ya vidumu, sio vizuri ya vidumu. Mmemfanya kuwa Mungu mtu, hamumtegemei Mungu tena, mnamtegemea Mwasabwite. Mungu anasema no problem, nambeba Mwasabwite, sogea nyumbani, pumzika hapa niwatazame. Anaona ukoo mzima mnaanza kutapa, mpaka inafika wakati mnaenda kuokoka wenyewe. Ndio Mungu anasema sawa, mapenzi yangu yatimizwe. Haleluya. Hebu sema njia ya matukio. Sema tena njia ya matukio. Mwambie mwenzako Mungu anaongea kwa njia ya matukio. Mungu anaongea kwa njia ya matukio. Ndio maana ukipigwa na matukio mengi sana, usiwe king'ang'anizi, rudi nyuma, tulia, jitafakari. Mwambie kuna kitu gani hapa kimetokea. Mimi siwezi kusahau jambo hili. Zamani wakati nakuwa niliwahi kuwa na hela mfukoni, nikasema niende Tandika kununua simu, zile simu za zamani, network huku na huku mnara wa nani, matofali yanapanda na kushuka, za Nokia zile. Ukiwasha kwanza mikono, watu wanapeana mikono. Sio nyewe wa leo. Nimenunua simu ile na kuja nayo nyumbani, na kuja nayo vizuri, nimefurahia, nimeweka earphone. Sasa sisikilizi kitu kwa sababu nami nawaonaga vijana wengi wana simu wanaweka huko nasikiliza. Kwa na mimi natamani angalau niwe na fashion kama wao. Na mimi nikaweka earphone nikachomeka nadundika na mimi. Kumbe Mungu ananitaka, ila mimi sasa nataka dunia inanipenda. Natamani na mimi kuwa chekibobu kama wengine. Nimepanda kwenye daladala, nimeweka earphone na sina ninachosikiliza, ila nimeweka kama geresha. Kumbe bwana kuna wauni wakaona wakachomoa kale kasimu, alafu haya ukabaki. Na mimi sijui, natafuna bigiji nipo tu. Nimefurahi, najiona na mimi nimo wa mjini kama wengine, kumbe simu haipo. Nashuka stendi niangalie simu yangu niliyonunua, hamna kitu, kuna waya tu. Nikakaa kwanza chini. Nilipokaa chini nikaanza kumuuliza Mungu, nimekosea wapi? Nini kina ndio Mungu akani, yani Mungu alinipiga kwa tukio. Nikasema hii niliyoipata hela hata sadaka sikutoa, kwa sababu nilikuwa sitoagi sadaka. Unanielewa jamani? Wewe umetoa sadaka leo na neema. Kuna watu mpaka tunaokolewa ni Mungu amefanya shughuli kweli kweli. Yaani Mungu amelazimisha, ametumia watu, analetwa mwinjilisti kukuhubiria. Mungu anakuita umtumikie na mfukuza na mikwaju. Utakuwa sawa na mimi? Mimi nafuatwa, Bwana Mungu anakupenda, anasema anasema Mungu amenituma, anza safari ya kumtumikia, namtemea mate. Nenda zako. Huwezi kunigusa eti utumishi, makofi. Utumishi maana yake nini hapo? Sogea kule. Lakini alivyonipiga na nilikaa chini. Nikawaza, nikatafuta kanisa liko wapi? Kaenda kanisani mwenyewe. Ndio maana Mungu akikutafuta na matukio, hautolazimishwa na mtu, utakuja mwenyewe. Kama umeihubiri injili na watu hawakuelewi, wape muda. Au unaweza kuyapika matukio. Unajua matukio yanatengenezeka eh? Kama uko hapa mama, nikupe password. Mumeo ni mlevi, nisikilize. Kama mumeo ni mlevi, anaonjaonja zile nani zile. Wewe akija nyumbani na ile chupa, ichukue ile chupa kwa siri asione. Ukishachukua ile chupa, itengenezee matukio, iambie fanya kama unaongea nayo, tendo la imani. Unaiambia ewe chupa, kama ni pombe, iambie kabisa wewe pombe fulani, mimi ndio mke wa huyu mtu anayekunywa wewe. Kuanzia leo nawatenganisha na yeye. Akikunywa tu atapike. Kaweke chupa lake, afu relax. Na kuhakikishia atakuja siku Atakunywa, atatapiga. Utamshangaa amerudi analalamika, watengeneza pombe wa siku hizi hawana ustaarabu. Unaambia nini kimetokea? Watu wanatunywesha sumu, jua tu imetiki. Imetiki. Unatengeneza matukio. Hata kama unahisi mumeo nje anakadada au unahisi mkeo ana kajamaa fulani, pika matukio ya mafarakano. Unaamuru kabisa kwa jina la Yesu, mwanamke yoyote anayetembea tembea na mume wangu na watengenezea matukio ya aibu, muaibike. Utaona akiaibika mara moja mumeo atanyooka. Na kusikiliza tu wewe, niambie wewe. Kwa sababu kaaibika. Akiaibika hakuna jasiri mbele ya aibu, haipo. Hakuna jasiri yoyote mbele ya aibu. Ndio maana Bwana Yesu wakati anaenda kuteswa akaenda kumwambia Baba, ikiwezekana kikombe kiniepuke, kwa sababu alijua anakwenda kuaibishwa. Amen. Hata wewe unayapika matukio, limkute tukio la aibu, aibike mtaa mzima, na kuhakikishia sala ya toba utamuongoza wewe. Hata mke wangu, hebu nisemee neno kwa Bwana mke wangu. Sasa pale na wewe usimkatae, mwambie piga magoti mbele za Bwana. Kwanza chukua kitabu cha nyimbo namba 23. Unampa kitabu, ataimba. Njia ya ngapi hiyo jamani? Njia ya sita. Njia ya saba ni njia ya mazingira. Mungu anaongea na watu kwa njia ya mazingira. Unaweza kuwa kwenye mazingira ya kanisani kwa mfano, ukashuka utukufu hapa ukasema jamani, leo Mungu ametutembelea. Mungu anaongea hivyo. Unaweza usilisikie sauti, mimi ni Bwana Mungu wako, sio. Unaweza usiambiwe na mtumishi, unaweza usisome neno. Na Mungu ana njia hizi saba zote kwa sababu ya watu tofauti tofauti. Maana yake kama kipofu, Mungu atasema naye vipi kwa Biblia? Hawezi kusoma, na nielewa eh? Kwa hiyo kuna njia zingine Mungu anasema na watu kwa sababu ya namna walivyo. Hebu sema amen. Hizo ni njia saba ambazo Mungu husema na watu kwa ajili ya maisha yao. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini utaona sasa kwenye semina yetu tunapoangalia kwa habari ya ukombozi wa Yesu, nikasema Bwana Yesu amekuja kwa makusudi makubwa, mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, amekuja kutupatanisha. Anatupatanisha na nani? Na Mungu ambaye tumemuasi kupitia Adamu wa kwanza. Lakini jambo la pili, anakuja kutukomboa. Hebu sema kutukomboa. Anatukomboa na nini? Na nguvu zote za ule adui. Na ndio maana kwa mfano kitabu cha Isaya, kitabu kile cha Isaya, Isaya, nataka tusome Biblia takatifu kwenye kitabu cha Isaya. Wow. Isaya, uone wazi kwa habari ya kukombolewa, kombolewa, kombolewa, kombolewa. Sorry, naomba tuanzie kwanza Wagalatia sura ya 3. Tuanze na Agano Jipya ili twende vizuri. Wagalatia ile sura ya 3 na mstari wa 13. Biblia inasema hivi, Wagalatia ni kitabu cha Agano Jipya. Wagalatia sura ya 13, sorry, sura ya 3 na mstari wa 13. Biblia inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Nini kinachoitwa laana ya torati? Laana ya torati maana yake ni laana ya sheria. Kulikuwa kuna laana ya sheria kutokana na matendo unayoyatenda. Kuna mambo kulikuwa ukiyafanya automatically you are cursed, umelaaniwa. Kwa hiyo alipokuja Yesu kufa msalabani, alipoimwaga damu yake, damu yake Yesu ikatuondolea ile hatia ya laana ya torati, yani laana ya sheria. Na ndio maana hatuokolewi kwa matendo ya sheria, hatuokolewi kwa namna tunavyotenda, ila tunaokolewa kwa neema. Amen. Kwa nini hatuokolewi kwa matendo? Kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza akatenda matendo perfect 100% akaugusa moyo wa Mungu, hayupo. Na hata Biblia inaposema Mungu anapendezwa na wenye haki wake, haimaanishi kwamba hao wenye haki hawakosei, sio. Nikutolee mfano, a very sarcastic question. Nikuulize swali. Kila mmoja hapa uliyeokoka anampenda Yesu, si ndio jamani eh? Nyosha mkono juu kama unampenda Yesu. Vizuri sana. Nani hapa kichwani kwake Haukumbuki dhambi uliyowahi kuifanya hapo kwanza. Nani hapa haukumbuki uongo uliowahi kudanganya? Yaani wewe umekuwa mafaili yamekuwa deleted. Yaani kichwani ni empty, hukumbuki chochote. Huna unachokumbuka. Haukumbuki lolote kuanzia shule ya msingi, sekondari, chuo. Haukumbuki hata ile dhambi ambayo ulimficha mkeo au mumeo, ukumbuki. Hakuna. Kila mmoja kuna mambo nakumbuka mabaya. Kukumbuka tu yale mabaya, umeshakuwa disqualified kuwa mtakatifu wa Bwana. Lakini kinachokupa qualification ni damu ya Yesu inayonena mema masaa yote. Amen. Yaani maana yake damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho inapiga kelele, inasema jamani, wafanikiwe, wasamehewe, wasamehewe. Na ndio maana pale msalabani Yesu kushoto alitushika sisi, kulia akamshika Mungu wa mbinguni, alafu akasema pataneni, pataneni. Maana yake sisi tunapatana na Mungu kupitia Yesu msalabani. Haleluya. Na ndio maana ili kwenda kwa, nikutolee mfano tena, sogea hapa. Na upenda huu mfano unanibariki sana. Nyosha mkono juu, ni mfano Bwana Yesu yuko msalabani jamani. Kwa mfano Bwana Yesu akiwa msalabani, alikuwa angalia angalia. Bwana Yesu yuko msalabani. Sawa eh? Nataka nitoe mfano uweze kunielewa. Mkono wa kuume amekaa Mungu Baba mwenye enzi, aliyeziumba mbingu na nchi, ni mtakatifu sana, hachangamani na uovu. Huku ndio tuko mwenzangu mimi na wewe. Ndio tuko huku, wajanja wajanja, wezi wezi, wauni wauni, tuko huku. Tunasaga na lumba huku, walevi walevi, waongo, tuko huku. Yesu pale msalabani alichokuwa anakifanya, alikuwa anafanya upatanisho. Alikuwa anafanya upatanisho kati ya sisi wachafu na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Fungua Biblia yako, usitoke hapa eh? Usitoke hapo. Nataka nikuonyeshe kitu fulani, uone applicability ya Bwana Yesu pale msalabani. Uone applicability ya Bwana Yesu pale msalabani. Tuangalie Wakorinto wa pili ile sura ya 5. Wakorinto wa pili ile sura ya 5. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 19, ninasoma kwa jina la Yesu. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu. Tuko huku ulimwengu tuna mambo mengi, tuna miziki, tuna ngoma za madisko, tuna makorokoro mengi sana huku, dhambi tunazo. Mungu alikuwa ndani ya Yesu akitupatanisha sisi na nafsi yake iliyokuwa huku. Ametulia Mungu mwenye enzi anajipatanisha na sisi kupitia Yesu. Maana yake Yesu msalabani sasa ni mpatanishi wetu, huku ametushika sisi. Sasa nitoe mfano, Mchungaji Mwangota, nikuinue mchungaji. Ukimtumia mchungaji sio mbaya kwa mfano huu. Kwa mfano, unaona kwa mfano mkono wa kulia huku, mkono wa kushoto huku ndio kuna wakina sisi sasa. Sogea hapa Godwin. Sisi ndio wale weziwezi. Ndio wale weziwezi, wauni wauni, vibaka, ndio tuko wacheza kamari, wanaobeti. Ndio tuko huku, wazee wa kubeti, mkeka ukoje? Uko salama, mkeka uko salama eh? Alichokuwa anakifanya Yesu, anatupatanisha sisi wazinzi, washerati, wa kubeti, weziwezi, wacheza kamari na Mungu. Maana yake Yesu ametushika sisi. Tunapambana kutoka tushike, lakini Yesu ametukamata, hatuna la kufanya. Na ndio maana hata kama ukikataa utumishi, kuna siku Mungu atasababisha tukio, utakuja kanisani mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu tumeshikwa kwa lazima. Mnanielewa nyie? Usiseme kwamba Yesu kanishika kwa hiari. Sio hiari, ni lazima. Kuna point ambayo Yesu amemwaga damu, amekukamata hivi. Fanya ufanyalo, wewe lazima uokolewe. Sitaki mimi, sitaki mimi, tunakusubiri. Utagongwa na bajaji, utakuja mwenyewe kanisani. Ndio maana chunguzeni. Watu wote ambao wanakataa hata kusali, likiwapata tatizo ndio wanasindikizwa kanisani. Unaendeleaje? Mungu ni mwema, nimekuja ibadani. Lakini alikuwa hasali. Wewe uko hapo, utakuwa shahidi yangu. Unaona unacheka, unafurahi hapo, unaweza ukakataa wokovu. Ikifika wakati kitandani, dokta anasema kwa shida ulionayo huwezi kurudi nyumbani, unatakiwa ulazwe wiki nzima hapa. Utaanza kupiga simu, waombaji, waombaji mpo jamaa, kwa sababu cha kwanza kinachokuja pale unaweza ukafa. Unaelewa? Hiyo tu yenyewe inakurudisha.
Kwa hiyo sisi huku tumeshikwa na mwanakondoo. Anang'ang'ania mwanakondoo kutushika kwa sababu alivyokufa damu inanena mema. Si tupo huku tunapambana tu kamari kamari. Yaani mpaka inafika wakati anatupatanisha. Hapa anasema pataneni.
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 Sisi huku hatuna habari, tunapatanishwa mpaka inafika wakati sasa mambo yanakuwa magumu, naamua kuokoka, na achana na kamari, naanza kuhubiri Injili, napatana na Bwana. Na nielewa sasa eh? Na ndio maana Yesu akasema hivi kwenye Yohana, mimi ni njia ya kweli na uzima. Naelewa hilo andiko? Maana yake ni nini? Hakuna mtu anakuja kwa Baba ila kwa mimi. Alikuwa anamaanisha huku si tulipo. Huwezi kwenda kwa Baba mpaka kupitia kwake yeye. Unapopita kwake hapo ubavuni, damu inakusafisha, kamari zinaondoka. Damu inakusafisha, uongo unaondoka. Damu inakusafisha, uzinzi unaondoka. Damu mpaka unafika huko unasema nimetakasika. Haleluya. Shangilie Bwana kwa ajili ya Bwana Yesu msalabani. Na ndio hiyo inaitwa upatanisho. Hebu sema upatanisho. Lakini jambo la pili lilikuwa ni kutukomboa. Kutukomboa katika nini? Unaposema wakati huu wa Kwaresma, tunaelekea Pasaka, tunaelekea sikukuu ya Pasaka, Yesu amefufuka. Yote hayo ili iweje? Kwaresma yote, mateso ya Yesu, kufa kwake kuna maana mbili: kutupatanisha, kutukomboa. Tunapatanishwa na Mungu, tunakombolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Amen. Na ndio maana kwa mfano Biblia Takatifu inazungumza maneno haya. Naomba wote tufungue kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 24. Uone sasa hapo wakati Bwana Yesu amekufa pale na kuna watu wakawa wanasema maneno lakini walikuwa hawajui kinachoendelea. Luka Mtakatifu sura ya 24. Moja kati ya story ambazo nazipenda sana kwenye Biblia, zinamfunua Yesu vizuri sana. Luka Mtakatifu sura ya 24 na ule mstari wa, nianzie mstari wa 20. Naomba nianzie mstari wa 20. Tuanze 19 jamani ili tukae vizuri. 19. Akawauliza mambo gani? Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu wetu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumainia ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu alipotenda mambo hayo. Unaona hii habari ya watu wawili walikuwa wanatoka Yerusalemu wanaelekea kijiji kimoja kinaitwa Emmaus. Ilikuwa ni mwendo kama wa saa mbili, masaa mawili kutoka Yerusalemu kwenda Emau. Walipokuwa wanatembea hawa mabwana wawili, mmoja amekuwa acknowledged na Biblia, anaitwa Kleopa. Wakiwa njiani wanakwenda, wanazungumza habari za Yesu. Yesu akaungana nao. Yaani wanakwenda wanazungumza habari za Yesu. Tolee mfano tafadhali, sogea Godwin. Mtumishi wa Mungu changamka basi. Umeokolewa bila shaka. Amen. Umeacha kubeti. Kwa mfano sasa, huyu ni Kleopa na huyu ni mwenzake, Biblia haijamsema. Kleopa, Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenzake, Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa watu wanatokea Yerusalemu, wanaongea kwa habari ya Yesu ndio atakaye kuja kutukomboa, lakini ameuawa, itakuwaje sasa? Wakiwa wanaongea wanatembea, Biblia inasema Yesu akaungana nao. Akawauliza swali, mambo gani mnayozungumza mkiwa mnatembea? Ukiona ule mstari wa sogea juu pale, mstari wa Luka 24 ule mstari wa 14. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe akakaribia akaandamana nao. Unaona hiyo point, Yesu akaandamana nao. Yesu ana tabia, mkiwa wawili mkianza kujadili ishu zake yupo. Unanisikia jamani? Yaani ukianza kumjadili Yesu hata kama uko na mkeo ndani kashasogea. Kwa sababu anajua hapa napendwa, najadiliwa. Lakini sio yule bwana. Shetani hahitaji umjadili. Yeye hata usipomjadili kafika. Yana makusudi yako, usipomjadili kafika. Hawa watu wanamjadili Yesu, wanaongea pale wakiwa wanatembea wanaelekea Emau. Yesu akaungana, anauliza Yesu, jamani, mnapotembea hivi mambo gani nyinyi mnasemezana? Wakasimama wote wakamkasirikia.
Kwa nini walimkasirikia? Kwa sababu aliwafumba macho yao wasimtambue kama yeye ni Yesu. Na kwa nini aliwafumba? Kwa sababu alikuwa anataka watu waishi kwa imani na sio kwa kuona. Amen. Ndio maana baada ya Yesu kufufuka aliwatokea watu kadha wa kadha akiwa na sura tofauti. Yaani kama unamjua Yesu ana sura hii, alafu kesho kutwa eti anafufuka anakutokea na sura ya Mwaigomole. Huwezi kumwamini. Mahala fulani akaonekana kama ni bwana shamba, akaonekana kama ni shamba boy. Huyu akawatokea hawa, anawauliza mnasemezana nini? Mmoja akakunja sura, akamind, akamwambia wewe jamaa, hivi hujui mambo yaliyotokea hapa? Kumbe ana mind Yesu. Angalia, cheki Biblia yako, angalia mstari ule wa 17. 17. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi? Kwa sababu ndio habari ya mjini, alafu unajifanya hujui. Yaani wamemkunjia sura. Kumbe anayemkunjia sura ndio Yesu mwenyewe. Uwe makini na unaowakunjia sura. Sawa eh? Mwangalie mwenzako. Mwambie uwe na adabu. Usinikunjie kunjie sura. Mambo ya kuninyima 500 ya soda, uwe na adabu. Unaweza kumnyima maji ya kunywa Bwana Yesu, uwe makini. Mwambie mwenzako chunguza sana mambo haya. Unajuaje kama huyo sio malaika amevaa mwili? Wamekunja sura hawa mabwana, wamemkasirikia kabisa. Jamaa anaitwa Kleopa amemind, sema wewe na maana hujui kilichotokea hapa. Unatuenjoy sisi wa jamaa eh? Kumbe anayemwambia ndio Yesu mwenyewe. Cha ajabu sasa alipomwambia hivyo, Yesu akaanza kuwafundisha kuanzia tangu manabii wa kwanza mpaka kitabu cha mwisho, akaanza kuwafundisha habari zake mwenyewe katika Biblia. Unajua Biblia yote imemjaa Yesu, yote yote inamsema Yesu. Kila sura, kila andiko linamsema Yesu. Nikupe mfano michache. Unaona kitabu cha Mwanzo anaitwa hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hapo mwanzo, neno mwanzo lenyewe ni Yesu. Na ndio maana kwenye Ufunuo anaitwa mwanzo na mwisho. Ndio maana kwenye Yohana, ukisoma Yohana sura ya kwanza utaona inasema kabisa huyo mwanzo, maana yake ana personality. Na ndio maana anaitwa Alpha na Omega, yani mwanzo na mwisho. Haleluya. Utaona wakati mwingine anaitwa neno, neno la Mungu. Yani Mungu alipokuwa anasema liwe anga, lile neno ndio Yesu. Utaona wakati mwingine anaitwa nyoka wa shaba. Wana wa Israeli walikuwa wanang'atwa na nyoka wa moto jangwani kwenye kitabu cha Hesabu, the book of Numbers. Walipokuwa wanang'atwa na nyoka za moto, Musa akaenda kwa Mungu akamwambia, "Hey Mungu, tunaomba hao watu wanang'atwa na nyoka." Mungu akamwambia, tengeneza nyoka wa shaba muweke juu ya mti. Waambie wana wa Israeli kila atakayeng'atwa na nyoka wa moto akaitizama ile nyoka ya shaba atakuwa hai. Maanake Mungu alikuwa anajua nitamtoa mwanangu atundikwe mtini. The only solution ya kuwa mzima ni kumtazama Yesu akiwa mtini. Amen. Utaona mahala pengine tena wanasafiri wanyama wao wakakosa maji, wakaanza kutafuta maji. Musa akalalamikiwa na wana wa Israeli. Musa akamfuata Bwana akamwambia, hawa watu wananikasirikia Bwana. Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Akasema ninayo fimbo. Mungu akamwambia Musa, nenda kaupige mwamba utatoa maji. Ule mwamba aliopiga Musa ni Yesu. Unajuaje habari hizi? Kitabu cha Wakorinto. Fungu na mimi kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10. First Corinthians chapter 10 and verse 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 4, Biblia takatifu inasema. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Unaona hilo andiko? Hawa watu walikunywa kinywaji cha roho, maji kutokea kwenye mwamba. Musa alipoupiga mwamba, mwamba ukatoa maji. Lakini mwamba huu ulikuwa unawafuata. Mwamba una tabia ya kukufuata. Amen. Unaposema mwamba ni alternative name ya Jesus Christ. Unaposema, ndio maana unasema mwamba wenye imara. Mwamba ni yeye. Anaitwa mwamba wa kale. Alipopiga mwamba ukatoa maji. Ndio maana kumbuka Yesu kisimani kwa mwanamke Msamaria alimwambia mimi nina maji ya uzima. Yaani maana yake yeye ndani ana maji ya asili. Ndio maana tangu kitabu cha Kutoka, tangu kitabu cha Hesabu, mwamba uliwapa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Nani ananielewa kidogo? Kwa hiyo unaona hao watu wakaunywea ule mwamba ambao ni maji. Biblia yote inamsema Yesu yote. Kuna ua la Shalom, kuna mzee wa siku, kuna Mungu mwenye enzi, kuna mfalme wa Salem, anasema kabisa kama Melkizedeki. Maneno kadha wa kadha yanamzungumza Yesu. Sasa Yesu akaanza kuwafundisha hawa mambo yaliyomtokea. Anawaambia haikuandikwa kwamba atateswa, siku ya tatu atafufuka, nanyi wenye imani haba. Kwa nini huko wanaenda? Wakiwa wanaendelea sasa, Biblia inasema kule mbele kwenye hii sura ya 24 mstari wa chini kule mbele, Yesu wakiwa wanakaribia kufika kwenye kijiji cha Emau walitakiwa kukata kona. Alafu Yesu akajifanya kama anaendelea mbele ili wamuite. Sogea kwenye ile sura, Luka sura ya 24. Nionyesheni acrobatic za Bwana Yesu. Unasema Bwana Yesu ni mpole sana, muone hapa. Luka sura ya 24. Luka sura ya 24 mstari wa 28. Hapa Yesu anawafundisha sasa, ndio maana ule mstari wa 27 anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. Sasa mstari wa 28, cheki Biblia yako pale. Biblia inasema wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kakaa nao. Muone Bwana Yesu alivyo. Sio kwamba alikuwa hataki kukaa nao, sio. Ila alikuwa anataka kuona, je, mtamkaribisha? Mnakwenda naye, mnakwenda na Bwana Yesu kwenye kukata kona, yeye anajifanya anaendelea mbele. Anawasikilizia, mtamuita? Maana wasingemuita wale, Yesu angeenda zake. Na mpaka wanafika ndani wasingejua kama tulikuwa na Bwana Yesu. Majamaa, kwa sababu stories zimenoga, kwa sababu Yesu alikuwa anawafundisha habari zake mwenyewe zilizoandikwa kwenye maandiko na kuhakikishia. Ukifundishwa habari za Yesu vizuri, hautohisi njaa, utaona muda mdogo. Na ndio maana kuna baadhi ya huduma, kuna baadhi ya service, kuna baadhi ya ibada, neno linapita vizuri sana mpaka mtumishi anaposema simameni tu, mnasema ya muda hautoshi, muda hautoshagi kwenye habari za Yesu. Unanielewa eh? Ndio maana hao watu wakasema, kaa na sisi bwana, kumeshakuwa usiku. Sio kaa na sisi, wanamtaka njoo tupe story. Wao wenda walikuwa wanajua da jamaa ana story sana, wewe anajua Biblia, kumbe ndio mwenyewe. Walipofika ndani Yesu akajifanya endelea hivyo, akamshawishi, wakamshawishi. Yesu anataka ashawishike. Ndio maana wanasema karibu Yesu. Karibu Yesu, nambembeleza kabisa. Moyoni naye ndio anakaribia. Anakaribia. Na ndio maana nyimbo za kuabudu zinamplease Yesu aje. Lakini nyimbo za kuabudu zinamvuta, anakaribia mwenyewe, anasogea pale. Kwa hiyo unaona wakamkaribisha, wakaingia ndani. Walipoingia ndani wakaketi wakati wa msosi. Wakaleta mikate pale. Cha ajabu sasa Yesu si mgeni. Ulitegemea akaribishwe, anyarushwe maji. Alipofika kwenye nyumba yao, yeye ndo akatawala meza. Kwa nini? Biblia inamuita yeye ndio mkuu wa meza. Unanielewa eh? Yaani Yesu ukimwalika ndani kwako, hata kama wewe ni baba wa nyumba, utageuka kuwa mtoto. Yeye ndo anakuwa baba, tulieni pale. Yaani ukimwalika tu Yesu, ukimwalika tu anakamata mamlaka yeye kukuongoza wewe. Alipofika hapa ndani akachukua mkate akaubariki. Alipobariki akaumega, akawapa wewe, akampa na huyu Kleopa, kuleni. Walipotia mdomoni, macho yao yakafumbuliwa. Wakajua, hey, kumbe ni Yesu. Alafu Yesu akapotea. Sogea hapo mbele, njoo kwenye hichi kitabu. Sogeeni mstari ule wa mstari wa 28. Tuanzie mstari wa 28. Mstari wa 28 imeandikwa, wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani akakaa nao. Mstari wa 30. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele zao. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu. Hebu pata picha, ungekuwa wewe, pangekalika hapo ndani. Hawa watu hapa kukalika waliondoka mbio kuambia watu habari. Jamani, katutokea na sisi, katutokea na sisi, kwa sababu walikuwa wanasikia akamtokea huyu, kamtokea yule. Lakini walipokuwa wanaongea wao wawili, akaambatana nao, akawatokea na wao. Kama mkiwa wawili au zaidi ya wawili mnazungumza habari za Yesu, atawatokea ili awajidhihirishe kwenu. Haleluya. Yesu akutokea jioni ya leo kwa jina la Yesu. Ajidhihirishe kwenye familia yako, ajidhihirishe kwenye ukoo wako, ajidhihirishe kwenye kazi yako, ajidhihirishe kwenye huduma yako. Haleluya. Haleluya. Shout and say amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako ajidhihirishe kwenye familia yako, ajidhihirishe kwenye ndoa yako, ajidhihirishe leo kwenye kazi zako. Amen. Shangilie Bwana Yesu tena kwa kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo alikuja na kusudi pia la kutukomboa. Ametukomboa kutoka kwenye nguvu za giza. Ndugu zangu, tunaishi kwenye dunia iliyoharibika. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao umeshakuwa contaminated tayari. Umejaa uchawi, umejaa wivu, umejaa kufanyiana vibaya, umejaa fitina na kila namna. Hakuna namna mwanadamu yoyote unaweza ukakombolewa kutoka kwenye nguvu za giza isipokuwa kulitii jina la Yesu. Haipo. Niwaambie ukweli, sikutii moyo, haipo hiyo. Na shetani yupo na yeye anajua. Na mapepo wapo wanajua. Hakuna namna utaupata ukombozi. Eti kwamba nimekombolewa jamani, nimekombolewaje? Nimekombolewa tuna matikiti maji. Unajua mambo ya kukombolewa haya, hutokombolewa. Tunakombolewa na vitu visivyoharibika ambao ni damu ya Yesu, haiharibiki. Inanena mema masaa yote. Ulimwengu huu tulionao, kila mtu alivyo leo, kila ulivyo leo ni matokeo ya maisha ya jana uliowahi kuishi au waliowahi kuishi watu wengine. Lakini Yesu alipokuja kwa lengo la kutukomboa, of course amekufa msalabani akatununua tayari, tukakombolewa. Tunahamishwa kwenye ukoo wa kiwanadamu, tunaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake tuna ukombozi, tuna msamaha wa dhambi. Unapokuwa umekombolewa huku, kuna mambo ambayo utayapitia wewe, sio wewe umeyasababisha, isipokuwa wazazi wako baada ya Yesu kufa msalabani, badala ya kushikamana na ukombozi wakashika mambo mengine. Na sababu hiyo tutakapoomba leo, tutaomba kwa habari ya ukombozi wa vitu fulani fulani. Nitakwambia baadaye. Fungua na mimi kitabu kile cha Biblia Takatifu. Kitabu cha Biblia Takatifu. Kitabu cha Tulisoma hii Wagalatia sura ya 3 ambayo tulikuwa pale, nataka tuirudie tena Wagalatia sura ya 3. Andiko muhimu sana, nalipenda sana. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Kwa hiyo Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Hebu sema laana ya Torati. Nikasema laana ya Torati ndio hii laana ya sheria, yani laana ya matendo. Na sababu hiyo kutukomboa kwa Yesu, aliposhuka hapa akafa msalabani, damu yake ikamwagika, maana yake mimi na wewe tumekombolewa. Lakini ukombozi hauko kwa namna ya mwili. Ukombozi unaanzia kwenye ulimwengu wa roho, alafu unahamia kwenye nafsi yako, alafu unahamia kwenye mwili wako. Mimi mpaka kufika hatua hii ya kuvaa nikachomekea nimependeza vizuri, sikuanza hivi tangu zamani. Nilikuwa muuni tu fulani fulani wa t-shirt na jeans na makapelo. Sasa sisemi kuvaa t-shirt na jeans hajakombolewa. Lakini nilikuwa mtu fulani, kutokea kule nikabadilika, angalau mpaka leo nachomekea nalisema neno la uzima. Na wakati mwingine kwa kuwa unakombolewa unakuwa na hekima ya ukombozi. Unajua nikivaa hivi watanielewa. Nani hapa angenielewa kama mimi ningekuja kusema neno la uzima nimevaa kaptula chini na sandals? Alafu niko hapa haleluya jamani haleluya. Mngeona huyu haleluya wapi tena? Lakini kwa nini nimekuwa hivi? Nalazimika hata kuchomekea japokuwa sijazoea na spend, lakini nachomekea tu ili mtu mwingine apone. Kuna mwingine anajua mchungaji au mtumishi mwinjilisti lazima achomekee. Usipochomekea na huyu mtumishi bado. Viwango vyako unapima watu kwa kuchomekea. Ndio maana tangu zamani tumedanganywa na kauli za watu na namna ya kuenenda. Tumeamini mtu mtakatifu ni yule anayeongea taratibu. Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Nasema amen. Si kweli. Wengi tu ni fakers. Wengi wana fake. Wana fake lakini they are not real, kwa sababu utakatifu hauko kwenye kuongea wala hauko kwenye ukimya. Uko kwenye matendo yako. Unaelewa eh? Kwa sababu kwenye Biblia kuna watu walikuwa waongeaji kweli. Unamwona kama Haruni. Haruni Mungu alimpa Musa amsaidie kwenye kuongea. Musa alikuwa hawezi kuongea. Musa alikuwa neno moja anaweza kuliongea masaa matatu. Bwana anatulia kwanza. Amesema, tulia kwanza. Kwa hiyo wana wa Israeli wametulia pale. Tunamsubiri jamaa kashasema, amesema Bwana, kinachofuata nini? Alikuwa haongei. Ndio maana Musa akamwambia Mungu, tazama mimi sio msemaji. Mungu akamwambia yuko Haruni ndugu yako. Ndio maana Haruni, Musa alikuwa akiongea na Mungu, Anaweza kuchukua siku 40. Mnaona tunasoma kwenye Biblia Musa alipanda mlimani akakaa siku 40. Sio kwamba alikuwa anapenda. Musa alikuwa sio talkative. Musa alikuwa anaongea taratibu sana. Anaweza kuchukua siku 3 kuongea sentensi ya masaa mawili, siku 3. Ndio maana akachukua siku 40 anaongea na Mungu. Manake Baba, neno la pili atalisema saa 2 usiku mpaka siku 40. Ndio maana Mungu akamwambia mlete Haruni ndugu yako. Sasa Haruni kenyewe ni talkative. Yaani Musa akiongea na Bwana anamfuata Haruni, anamwambia Haruni, Mungu ameniambia. Kwa hiyo Haruni anatuliza mpira kumsikiliza Musa amesemaje na Bwana. Haruni akiyasikia anachomoka kwa Musa, anamwambia hey, sogeni hapa, sogeni hapa, sogeni hapa. Wanasogea pale. Bwana amesema leo tunavuka mto. Wasema wanaanza jamani Bwana lakini Haruni kameambiwa aliyesema na Bwana ni Musa, kenyewe kazuri kama neno. Kanajua yani kanasema Bwana amesema, lakini akajasikia kameambiwa. Kwa nini? Ni mzuri wa kuongea. Mungu anaweza kukuletea mtu mzuri wa kuongea. Wewe usiwe mwongeaji. Unaweza kwenda mahala, kwa mfano kwenye mashtaka, huwezi kujitetea, umekubana kabisa. Kesi yani haiko upande wako, yani umesingiziwa, lakini ukabaki na kile kichwa, jamani mimi sijafanya, jamani faili hiyo sijapoteza mimi, hasara hiyo sijaweza. Uweze hata kujitetea. Mungu atakainulia Haruni pale. Sikilizani jamani, msimuone kwa sababu hajui kuongea, na vyenyewe vina maana yake. Ndio maana makanisani waongeaji msiwaseme vibaya, wana umuhimu wao. Unanielewa eh? Nilisema ndani humu kila mtu ana kazi yake. Hata bouncer unayemwona amekaa kaa amejazia jazia humu ndani, usimcheke kwa sababu haombi wala hahubiri. Ana kazi yake. Ikitokea fujo ya kiwanja hapa, wewe hautasimama mbele, utamuona yeye. Oya, kuna nini hapo? Mwacheni mchungaji wetu. Mlikuwa mnamdharau. Mwangalie jirani yako. Mwambie una kazi maalum. Mwambie tena una kazi maalum. Hata kama yuko hapa sio bouncer, ni kimbaumbau kama mimi, amekaa kaa tu amejikusanya, naye ana umuhimu wake. Mungu amempanda ushirika wa kisasa ili akitulia hapa semina ionekane ina watu wengi, naye ametulia. Kwa hiyo ana kazi ya kujaza kanisa, wapigie makofi yao. Yeye hana la kufanya, hana Biblia wala Biblia ya kawaida wala ya simu. Hana hata notebook, hana. Yaani ametulia, tuna t-shirt yake, katulia pale. Unasema soma Waefeso, wasomi. Ana umuhimu wake. Mimi nawaheshimu hao sana. Bila hao unawahubiria sita. Kwa sababu wenye Biblia ni wachache, wasio na Biblia hapa ametulia, tuna miwani yake kama kobe, katulia pale. Hasomi, ana umuhimu wake naye Mungu amempanda kwa saa yake. Kila mmoja na position yake sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Amen. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Leo ndugu zangu tutaomba mambo fulani ambayo naomba usimame. Hebu naomba usimame. Tumekombolewa sisi jamani na Yesu Kristo. Lakini kumbuka.